Kwa majina mimi naitwa Mike Makarina. Nimekuja mbele ya Wakenya tena, tumekaa, lakini leo hii nimeonelea hata mimi kama Mmeru ama kama mtu ya opposition, kuna wakati inafikanga unasimama na mtu wenu. Hii nimeona Mithika amepigwa left right right left, anapigwa sana sana na watu wale wako kwa ODM ama watu wa Azimio. Nataka kuuliza watu wa Azimio sana sana, ukabila itawahi isha Kenya kwa sababu ya mapendeleo. Na ndio naambia Mmeru yoyote yule anafurahia ndugu yao wakati anatolewa kwa kiti kama hana makosa, ajirundie akili yake si mzuri. Mimi ni mtu ya Azimio, mimi ni mtu ya opposition, lakini si support hata kidogo Mithika atolewe kwa kiti yake. Kuna wengi ambao wako kwa hiyo sekta, hata kwako kwa mboma, uko na bibi, uko na watoto. Wakati ng'ombe imeibiwa utafukuza bibi? Unafaa ufuate ni nani aliiba ng'ombe. Na nataka kuambia Jackie Kwamboka, we ni MP ambaye tukumeishi na wewe kwa Azimio. Before ufikirie kutoa Mithika kwa kiti, toa huyu mama wa Ministry of Health. Watu wanakufa asubuhi, mchana, jioni. Mtu wa mbolea ndio utaenda kukimbizana naye utoe kwa kiti, ama ni yule watu wanafariki usiku na mchana? Huyo ni sister yako uongelei, lakini watu wanafariki Mombasa, watu wanafariki Meru, watu wanafariki hata kwenu nyumbani, lakini hakuna mtu amekula mbolea atuache. Lakini kwa sababu mnadharau mtu anaitwa Mmeru, na nataka kuambia Wakenya leo hii, Mithika akitoka kwa hiyo kiti, hakuna Azimio, hakuna UDA, sisi zote tutatoka kwa street. Zile Mboka Point zilipea Mithika hiyo nafasi, kiti ya CS, ni Wameru walipiga kura na walipigia Ruto, na nikakubali kama mtu wa Azimio. Na hiyo nafasi wakati Mithika alipewa, hatujui Azimio, hatujui UDA, kitu tunajua tuko na kiti moja ya CS na tuko na kiti ingine ya Interior yenye iko na Kindiki. Hizo ndizo viti tuko naye kwa serikali, na naitetea kwa sababu tunalipa ushuru. Hakuna ushuru yenye inalipwa inaambiwa huyu ni wa Azimio, huyu ni wa UDA, na tunapongeza Mithika akiwa na hiyo kiti. Na nataka kuambia wale MP wameinuka wa Azimio, mnainuka ujinga. Inukeni huko kwenu, mkosoe wale wenu wameua wa Kenya, muwakosoe hao, hakuna kitu wanafanya. Mithika kama kosa ni kidogo, hatuwezi uwa mtoto kwa sababu ya siasa, na tutasimama na Mithika. Na kuna mmoja aliniuliza, mbona naongeanga peke yangu? Enda Meru ulize nani anaweza fanya maandamano mani solo, kiwanja ijae hata kuliko ya rais. Kwa hivyo hii tumaongeo yenu mnaongeanga, mimi ni kiongozi wa kusema na kutenda. Mkiguza Mithika hivi ndio mtajua Meru itasimama tena. Lakini nataka niambie rais, wale watu wanakuchochea ndio walipanga hiyo fertilizer ifike hapo mahali iko. Mithika kwa miraa saa hii watu wanalipa wakulima wa miraa kutoka kwa opposition ndio waandamane Meru. Wanaandamana na yule anabeba miraa, kateli ile kubwa inabebwa na hii ndege inaitwa Bluebird. Sio kwa pangi kutaja. Tuko na ndege inaitwa Rundufu. Akorende ndege yake ipakiwe Isiolo. Kwani hata sisi ni maskini tuko na ndege? Nani ajui? Inaweza beba miraa. Lakini kwa sababu barua zote sile minister, kwa sababu ni Mmeru anapeana. Sile kwa sababu tuko na ambassador Mmeru Somali. Wa Somalia hawataki ndege nyingine iende kwa Somaliland. Kwa hivyo tunaomba wewe unataka kupiganiza wa Meru wagombane na Mithika, kwanza tusaidie kupata landing ya Somali. Wachana na hapa Kenya. Hapa Kenya tuko na barua ya Kenya. Tusaidie hata si ndege zetu iwe ina land, hata KQ ni ndege ya Wakenya. Inaweza enda pale ichukue miraa ama tuwaletee miraa kama zile zingine. Lakini iwezi enda. Alafu sisi tunagonganizwa kama watoto hapo Meru. Wengine wanatetea miwa yao. President anaenda pale direct. Anasema mambo ni matatu. Na miwa inaanza kufanya kazi. President watu wameenda kwake tena, wamemulilia juu ya kahawa, amewatolea ile ndani walikuwa naye. Sasa sisi tukiongea kuhusu miraa tunaanza kugombanishwa, tupigane hapo nyumbani. Sisi hatutapigana na Mithika, tutapigana na makatel na tupigane na wale wanapigana na Meru. Mithika ndio Meru, Mithika ndio mimi na wewe. Kama kabisa kweli ni serikali unataka kukosoa, kosoa sister yako. Nataka kuambia huyu Jackie Kwamboka, nilisikia wewe ndio uko na sauti na kofia kubwa ukutuzi wa Meru.
Kosoa huyu mama. Madaktari saa hii wanagoma, anatiza madaktari atawafuta. Kutoka tupate uhuru, hatujawahi sikia mtu mwingine apei president advice, anamwambia avute madaktari. Simuwavute kwanza, waingie opposition tuwatoe. Na mnaenda mnaenda futa madaktari. Walimu nao ndio hao wanakuja, timu zinafuatana hivi, na ningeomba hata mjaribu Meru tena. Sina mambo ingine mimi leo ni kuambia Wameru sisi tusimame na mtoto wetu, na hata wale vijana wanatumiwa pesa kidogo, najua nani anawatumia na tunajua ni nini inaendelea. Mkipewa mnaandamana na mnarudi mnakula nyama vizuri, mchunge mmea yetu. Na miraa tunaomba rais, saidia mkulima wa miraa vile unasaidia mkulima wa kahawa, vile unasaidia mkulima wa majani. Na mimi sitakuwa hata siku moja kusema CS ndiye anaweza saidia mkulima wa miraa. Mimi namuomba rais na Gachagua, nyinyi ndio mlichukua kiti. Saa hii wewe ndio uko rais, uko State House, huyo mwingine ndio deputy president wako. Ingekuwa ni Raila alichukua hiyo ofisi, saa hii mkulima wa miraa angekuwa ametolewa makateli mara moja. Nani kateli? Isipokuwa serikali yenyewe ndio inataka kuwa na kateli. Mumeru analia, hakuna mtu Kenya, kila mtu analia. Kwani tutalia mpaka kaburi? Na niwaambie mimi siogopangi wakati naongea ukweli. Kwa hivyo tunasema mmea yetu ya miraa iheshimiwe na kanda iheshimu, serikali iheshimu. Wale mnaita makateli nyinyi ndio mmewaweka, ndio unapata. Na nataka Wakenya waelewe kitu moja. Miraa si ati haina market country wide. Miraa tunapimiwa kama ni ndege, wale wanataka tani 50 tunapimiwa, wanafikiziwa tani 10. 40 inabaki na iko nyumbani, na tuko na miraa pale. Ndio wakienda pale wauze bei ya juu, ndio Mumeru akose pesa awe slave kwa watu fulani. Sasa tunarudi tupo hapa kuruzwa hivi kwenda mbele wakati ya uhuru. Si ati miraa imeanza hii mambo ya kateli za hii. Wakati ya uhuru walianza kuchunguza Munya akienda huku, huyu anaitwa huyu wa nani Kiunjuri anapelekwa hivi hivi. Kwa hivyo tunaomba wakati wa miraa Mumeru asiambiwe apigane na ndugu yake Mithika. Tu focus. Kwa hiyo makateli ni wanaume wanakojoa kama nyinyi. Hakuna mwanamke ako pale si kama wewe, anakojoa vile unakojoa. Kama ni kateli ni mandege ya wanaume, mseme ndio hii. Cheni kuzunguka kwa nyumba zenu, ni Mithika. Ni nani? Sema president asaidie miraa, deputy president asaidie mkulima wa miraa. Aongee na serikali ya Somali, serikali ya Somali tupee landing, ndio hatuna barua siko. Kwa hivyo yule anazunguka Meru hapo akitusi Mithika, wewe ni useless. Kuna siku utasaidia mkulima wa miraa ukiongea hapo nyumbani. Toka town upambane na wanaume. Asanteni.
Mheshimiwa, kidogo swali ya mwisho.